Nalo bunge la kitaifa limelazimika kuahirisha vikao vyake kwa muda usiojulikana baada ya wabunge wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto kupiga teke hoja ya kuidhinishwa kwa wanachama saba wa kamati ya shughuli za bunge. Hoja hiyo iliyowasilishwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya ilipendekeza kuteuliwa kwa wabunge Joyce Emanikor Shadrack, Mose Kawira Mwangaza na Mohamed Abdikaim Osman kusalia kama wanachama wa kamati hiyo. Wengine waliopendekezwa ni Daktari Makali Mulu, Mishi Mboko na Godfrey Osotsi waliohudumu kwenye kamati hiyo awamu iliyopita ya bunge. Kulingana na kipengee 46 cha taratibu za bunge, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi aliahirisha vikao vya bunge na kuupa kibarua uongozi wa bunge kuwasilisha hoja ya kubatilisha maamuzi ya leo.
Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of contrary opinion say nay? The nays have it. Yeah. The nays have it. As we adjourn, and as is the practice, I will still refer the issue of the membership to this committee and any other decision that you may think is necessary to the leadership, unless they are bringing to me a motion in terms of standing order number 49, which is a motion on rescission. There may be no need for the House to come. So indeed, you consult. So you consult honorable members. So the leadership, please consult with your members and see how best you want us to proceed. Otherwise, we will not be able to do any other business. Very well. So the House is adjourned until such time as the Speaker will be moved by the leader of the majority party and leader of the minority party on a motion based on standing order number 49.